Jambo la nane ambalo nitalitaja pia leo katika makosa ya kisheria, min almukhalafat shar'iyya allati taka'u fihi au fiha kathiru min an-nisa, katika makosa ya kisheria ambayo wanayaingia ndani yake wanawake wengi, safaru almar'ati wahdaha biduni mahram, ni suala la kusafiri mwanamke peke yake pasi na mahramu wake. Na jambo hili subhanallah alazim ni musiba, ayyama musiba, ni musiba ulioje jambo hili la wanawake kusafiri wenyewe bila maharim zao, watu wakatoka mkoa hadi mkoa mwingine, nchi hadi nchi nyingine wenyewe. Mwanamke hana mahram, hana mume mwenye kumsindikiza, wala baba wala kaka wala mtoto wala yoyote katika maharim zake. Wanasafiri wanawake wenyewe, na haya tumeyashuhudia wallah. Na safari zingine ni safari za dhiki. Kuna baadhi ya wanawake wanasafiri safari ndefu, mtu mpaka afike safari yake anapanda gari 3 mpaka 4, atoke mahala afike sehemu nyingine walale pale, kesho waingie kwenye gari nyingine waende huku, na magari mengine yalala njiani, tena hakuna sehemu ya kulala, ima kwenye gari au kwenye vichaka. Unakuta pana wanawake kwenye safari kama hizo wako wenyewe na jamaa zao wako majumbani, wala mshipa hauwagongi wala hawajali hilo jambo. Ni katika makosa makubwa kabisa ya kisheria jambo hili, safaru almar'ati wahdaha biduni mahram, kusafiri mwanamke peke yake pasi na mahrimu wake. Kwa haraka haraka, kabla ya kuendelea, nataka nielezee maana ya almahram. Nani mahram wa mwanamke? Wanawachuoni wanaeleza mahram wa mwanamke nani. Yaqulu al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Fathul Bari juzuu ya 6 sahifa ya 88, anasema rahimahullahu ta'ala: dhabitu al-mahram inda al-ulama man haruma alayhi nikahuha ala at-ta'bidi bisababin mubahin kan-nasabi والرضاع والمصاهرة. يقول الحافظ kidhibiti cha kumfahamu mahram mbele ya wanawachuoni ni yule ambaye kuna haramika juu yake kumuoa, ni yule ambaye kuna haramika juu yake kumuoa ala ta'bid, moja kwa moja. Man haruma alayhi nikahuha, ni yule ambaye kuna haramika juu yake kumuoa. Mtu ambaye ni haramu kukuoa wewe, uharamu wa moja kwa moja, kwa sababu katika sababu ambayo sheria inazingatia, akasema al-Hafidh bisababi mubah, kwa sababu ambazo ni za mubah zilizokubalika, kama vile nasaba iliyoko baina yenu, au arradhaa, kunyonya, ikawa ni mtu mwenyonya naye pamoja, kunyonya ambao kunazingatiwa kwenye sheria, walmusahara, na ukwe, ikawa baina yenu kuna ukwe, kuoleana, ikawa ni haramu mtu fulani kukuoa wewe, uharamu wa kudumu, mtu huyo ni maharimu wako. Aliposema rahimahullahu ta'ala, mwenye kuharamika kumuoa, kuharamika kwa kudumu, hapa amevua almahramia almuaqqata, amevua ule uharamu wa muda. Kuna watu wanazuilika kukuoa mwanamke, lakini sio uharamu wa kudumu, ni uharamu wa muda. Mfano, watu ambao wanaharamika kuwaoa kwa muda, Mke ndugu yake mke wako, ndugu yake mke wako, ikiwa mwanaume ameoa ana dada yake, huyo mwanamke aliyemuoa na ndugu yake wa kike ni haramu kwa huyo mume, lakini haramu wa muda kwenye kipindi ambacho wewe unaishi na ndugu yake. Sasa hapa hakuna mahramia, kwa maana hakuna shemeji yako hawezi kuwa maharimu wako, kwa sababu almahramia kwenu nyinyi ni wa muda peke yake. Hakadha shangazi yake mke wako, mama yake mdogo mke wako, na mfano wa hao. Mahramia hapa ni ya muda, ni ya muda, kwa sababu wewe unaishi na mtoto wao, huwezi kuwa nao pamoja, wanaharamika kwako. Lakini pale ambapo mtoto wao anakuwa hayuko kwako, ule uharamu umeondoka. Haya watanielewa baadhi ya watu na wengine wasinielewe, mtaelewa huko baadaye. Lakini kwa ufupi ni kwamba mahram, ukiambiwa huyu ni maharimu wako, ni yule ambaye hawezi kukuoa kabisa kwa sababu ya nasaba yenu, au kwa sababu ya kunyonya, au kwa sababu ya ukwe. Yeye ni haramu kukuoa mwanamke kwa sababu ya nasaba zenu, kwa sababu ya kunyonya pamoja, kwa sababu ya ukwe. Huyo ndio mahram. Na maneno kama hayo ameyazungumza Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na ahlul ilm wanasema wayushtaratu fil mahram an yakuna musliman balighan aqilan dhakira au dhakaran afwan. Panashurutishwa kwa mahram awe muislamu, tena aliyebaligh, tena mwenye akili, na awe ni mwanamume. Wayushtaratu fil mahram an yakuna musliman balighan aqilan dhakaran. Panashurutishwa kwa mahram awe muislamu, sharti la kwanza. Sharti la pili awe amebaligh. Sharti la tatu awe ana akili timamu na si mwehu mwenda wazimu. Na sharti la nne awe ni mwanamume. Na hayo kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana mahram ima ni baba yako ewe mwanamke, au awe ni mtoto wako ewe mwanamke, au awe ni mume wako, au awe ni kaka yako, na mfano wa hawa. Hawa ndio maharimu zako. Kwa hiyo ukisafiri watakiwa uongozane na hawa na usisafiri peke yako. Sasa suala hili wanalifanya wanawake wengi, kusafiri pasi na mahram. Lakini pia katika jambo la kutaja hapa ni masafa ya safari ambayo yashurutishwa mwanamke kuwa na mahram. Masafa safar, masafa ya safari ambayo ni lazima mwanamke awe na maharimu wake. Zimekuja hadithi mbalimbali zikitaja urefu wa masafa. Baadhi ya hadithi zimetaja ni masafa ya siku moja, kwa maana mchana peke yake. Hadithi nyingine zikataja ni masafa ya usiku mmoja, wanakusudia ni mchana na usiku wake. Hadithi nyingine zikataja ni masafa ya siku mbili. Hadithi nyingine zikataja ni masafa ya siku tatu, ndio ambayo mwanamke hataruhusiwa kuwa peke yake. Nyingine zikataja kusafiri mwanamke mwenyewe ala itlaq, kwa maana haifai kusafiri mwanamke peke yake moja kwa moja pasi na kutaja masafa. Ni mamoja, ni safari ya siku moja, kwa maana mchana mmoja, au ikawa ni safari ya usiku mmoja, au ikawa ni safari ya mchana na usiku wake, au safari ya siku mbili, au safari ya siku tatu. Haitofaa mwanamke kusafiri peke yake kwenye safari zote hizi. Pia hadithi kama hizo zimekuja. Kwa hiyo masala ya kusafiri, kuna baadhi ya hadithi zimetaja masafa ambayo hayafai mwanamke kusafiri peke yake, na kuna nyingine hazijataja hayo masafa, zimetaja kwa ujumla kwamba haifai mwanamke kusafiri peke yake. Lakini kauli ya sawasawa mbele ya wanawachuoni wetu wanasema mwanamke haitofaa kusafiri peke yake kwa safari ambayo huitwa kwamba ni safari kiada, ai fi urfi nnas, katika mazoea ya watu. Katika mji wenu, sehemu ambayo Nyinyi mkitoka kwenda mnaita ni safari, basi haitofaa kwa mwanamke kwenda sehemu hiyo peke yake, maadamu hiyo ni safari indakum, kwenu nyinyi katika ada zenu na mazoea yenu. Na pale ambapo hamuiti safari, kwa maana mtu akienda hapunguzi swala wala haunganishi swala wala hamuiti safari wenyewe, ni sehemu ya kwenda na kurudi, ni tripu za ndani ya mji wenu, basi kama kuna dharura ya kwenda mwanamke anaweza akaenda peke yake. Lakini kishaitwa safari kiada na mazoea, haitofaa mwanamke kusafiri peke yake. Bali fahamu, mwanamke wa Kiislamu, safari hii ambayo mwanamke hutaki kusafiri mwenyewe, haijalishi umesafiri na nini. Ni mamoja umesafiri kwa ndege, maana kuna baadhi ya watu wajitia, lakini mimi ninakwenda kwa ndege nusu saa nishafika. Haijalishi umesafiri kwa ndege au kwa treni au kwa gari au kwa kipando cha mnyama, kama ni punda, ni farasi, ni ngamia, zote ni safari. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliyajua haya kwamba zitakuja teknolojia huko mbele, patapatikana ndege, zitapatikana treni, magari ya kisasa ya kwenda kasi. Maadhalik, sheria hii akaiweka kwamba mwanamke asisafiri ila awe na mahramu wake. Kwa hivyo si kweli kama baadhi ya watu wanavyofanya, kwa kuwa anamsafirisha kwa ndege mkewe au dada yake au mama yake, amsafirisha peke yake. Mbona yuko mwenyewe, asiende kwa ndege bwana, kama vile ndege ndio maharimu wake. Hizi ni lugha za watu wajinga. Sheria haiko hivyo. Wama kana rabbuka nasiya, hakuwa Mola wako ni mwenye kusahau. Alifahamu kwamba ndege zitakuwepo, na jambo la kusafiri mwanamke na mahram likabaki hivyo hivyo. Lao ingelikuwa kusafiri na ndege ni sababu pia ya kumfanya mwanamke asafiri peke yake, lingetajwa hilo kwenye sheria. Halikutajwa, na Allah alikuwa analijua hilo. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amewaumbeni nyinyi na mnavyovifanya. Yote mnayoyafanya Allah ameyaumba na ameyajua kabla nyinyi hamjayafanya. Idhan Allah wahifadhi wanawake wa Kiislamu. Ni katika makosa makubwa wanawake kusafiri miji hadi miji, mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi, bila kuwa na maharimu zao. Nini ushahidi wa haya ambayo ninayazungumza? Zimekuja dalili mbalimbali zikiharamisha mwanamke kusafiri pasi na mahram. Hadithi ya kwanza nitakayoisoma leo ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo kaitaja Al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika sunani yake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir tusafiru masirata yawmin wa layla illa ma'a dhi mahram. Asema Mtume alayhi salatu wasalam, haihalaliki, si halali kwa mwanamke anayemwamini Allah na siku ya mwisho kusafiri masafa ya usiku mmoja, tusafiru masirata yaumin wa laila, kusafiri masafa ya siku moja na usiku wake, kwa maana mchana na usiku wake, illa ma'a dhi mahram, isipokuwa awe yuko pamoja na mahramu wake, awe naye maharimu wake katika safari hiyo. Hadithi hii ya Abi Huraira imetaja masafa ya mchana na usiku wake, lakini pana hadithi nyingine ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, hii imetaja safari kwa itlaq. Abdullah bin Abbas anasema, sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahram, asikae faragha mwanaume yeyote na mwanamke yeyote ila mwanamke huyo akiwa yuko pamoja na maharimu wake. Wala tusafiru almar'atu illa ma'a dhi mahram, na asisafiri mwanamke. Imetaja safari kwa ujumla bila kutaja masafa, ni safari ya siku moja, ya usiku mmoja, ya mchana mmoja, ya siku tatu, ya wiki.
Safari yoyote. Wala tusafiru almar'atu, na asisafiri mwanamke illa ma'a dhi mahram, isipokuwa akiwa yuko pamoja na maharimu wake. Faqala lahu rajulun, akasema kumwambia yeye mtu mmoja, yani kumwambia Mtume wa sallam, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah, inna imraati kharajat hajatan wa inni kutibtu fi ghazwati kadha wa kadha. Huyu bwana amwambia, ewe Mtume wa Allah, hakika mke wangu ametoka hali ya kuwa ni mwenye kwenda kuhiji, na mimi nimeandikwa kwenye vita fulani na fulani, kwa maana mimi nimeandikwa niende vitani, nimesajiliwa katika daftari la askari wapiganaji niende vitani, hali ya kuwa mke wangu anataka kwenda hija. Faqal, Mtume akasema kumwambia huyu bwana, intaliq fahujja ma'a imraatik, nenda kafanye hija na mke wako, acha jihadi, nenda ukahiji na mkeo, usimwache aende Makka peke yake. Idhan barakallahu fikun, Allah wabariki na wahifadhi wanawake. Fala yajuzu safaru almar'a, haifai kusafiri mwanamke wahdaha peke yake, lima fihi min almafasid, kwa yale yaliyomo kwenye kusafiri mwanamke mwenyewe katika mafsada. Hatta idha kharajat liadai faridhati alhajj, hata kama mwanamke atatoka kwenda kutekeleza faradhi ya haji, achilia mbali safari zingine za kidunia, labda za biashara, sijui safari za matibabu na mfano wake. Hata akitoka mwanamke kwenye safari ya kwenda kutekeleza faradhi ya Allah kama vile haji, falam yasmah laha ash-shari'u al-hakimu an takhruja bimufradiha, sheria haikumkubalia huyu mwanamke kutoka peke yake, hata kama anakwenda haji, kwa kuwa mwanamke kusafiri mwenyewe kuna mafsada mengi sana anaweza kumkuta. Faqad yata'arrad laha alfusaq, wanaweza wakamtokezea na wakamvamia watu waovu wasiokuwa na dini wala tabia wala maadili, wakataka kumdhuru mwanamke kwa kuwa yuko peke yake. Wa hiya dhaifatun, na mwanamke ni mdhaifu kimaumbile, ni rahisi kudhuriwa, ni rahisi kuhadaiwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi Uislamu umeyachunga kumzuia mwanamke kusafiri peke yake. Sasa ikiwa safari ya kwenda haji kwenye ibada, faradhi ya Uislamu, nguzo katika nguzo za Uislamu, mwanamke haruhusiwi kwenda peke yake. Haya, niambie, pana safari gani ambayo mwanamke ataruhusiwa kwenda mwenyewe? Lakini leo wakoje wanawake wa Kiislamu? Ya subhanallah, watu wasafiri safari za hovyo hovyo peke yao. Pana wanawake wafanya biashara leo, wengine wakijiita wanawake wa sunna salafiyat, wakitoka mji mmoja kwenda mji mwingine kwa sababu ya biashara. Anatoka huku atakwenda Dar es Salaam afuata Madera, kutoka Dar atakwenda Mombasa, kwenda huku nini, mimi nafanya biashara tu. Wengine safari za kusoma, kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa sababu ya kusoma peke yao. Hana baba yake, hana kaka yake, kama ni ameolewa hana mume, mwenyewe asafiri kwa hoja kwamba anakwenda kusoma. Kwa hiyo utawaona watoto wa kike mabanati waliokuwa baligh tayari washakuwa wakubwa, wengine wake za watu utawaona wakisafiri mikoa kwa mikoa wakienda kutafuta elimu, wengine wakitoka nchi kwenda nchi nyingine kwa sababu ya kusoma, ima ni masomo ya dini au masomo ya kidunia, lakini wanakwenda bila kuwa na mahrim zao, peke yao, maadamu washaijua shule ilipo na tiketi yanayo, basi ataruhusiwa mwanamke safiri peke yake. Haya ni katika makosa makubwa. Na hapa nitatoa nasaha kwa ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa, masalafi wote ambao watasikia maneno haya. Iko tabia kwao hivi sasa kwa baadhi ya watu ya kuwasafirisha mabanati kama nyinyi mlioletwa hapa kusoma. Pana wengi katika nyinyi wameletwa na wasiokuwa wazazi wao kwenye marakizi hizi, na si nyinyi, hata wengine wamezoea kusafirisha watoto wa kike, wengine wakawapeleka Mombasa kwa ajili ya kusoma, wengine wakaenda Dar es Salaam, wengine sio Singida, wengine Tabora, lakini watoto wapakiwa katika magari, kwenye mabasi wakiwa peke yao. Leo imekuwa ni simu tu zafanya kazi basi, lakini watu hawana maharimu zao. Kama vile hizi simu sasa tayari zimechukua sehemu ya mahramu wa mwanamke. Jambo hili la kimakosa halifai, na kuna watu wameona ni jambo dogo kabisa, wala hajali. Utamwona mtu atoka amsafirisha mkewe, amsindikiza mpaka stendi, ampakie mke wake, wapungiana mikono, mke huyo aenda zake peke yake, hana mtu wala hajali. Mambo haya wanayafanya watu wengi. Twasema hili jambo ni jambo baya, sheria imelikataza, haifai mwanamke kusafiri peke yake, ni lazima awepo mahram. Vumilia gharama, jambo linaumiza, pengine utagharamika, utapoteza muda na mfano wa hayo, lakini hii ndiyo dini, kwa kuwa sisi tumeumbwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na ibada ni kuyafanya yale yote ambayo Allah ameyaamrisha na anayaridhia, mahabbatan wa ta'dhima. Hiyo ndio ibada, fi'lu al-awamir wajtinabu an-nawahi. Huo ndio ukweli wa uchamungu. Kwa hiyo tuvumilie gharama, tupoteze muda, lakini tusikubali wake zetu, banati zetu, mama zetu, anti zetu, dada zetu wasafiri wenyewe. Kuna madhara makubwa, na hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinatukemea mambo haya. Kwa hivyo hili ni jambo la ngapi? Ha? Jambo la nane hilo, safaru almar'ati wahdaha biduni mahram, kusafiri mwanamke peke yake pasi na mahram. Na nimeelezea nani mahram. Mahram ni yule ambaye hawezi kukuoa yeye mwanamke kabisa, baina yako wewe na yeye pana uharamu wa kuoana, uharamu wa kudumu ambao hauanguki, ima kwa sababu ya nasaba zenu au kwa sababu ya kunyonya pamoja au kwa sababu ya ukwe. Pana uharamu wa kuoana baina yenu, uharamu wa kudumu. Mwanaume wa sampuli hiyo ndiyo mahramu wako, na anatakiwa awe ni Muislamu aliyebaligh, mwenye akili timamu, mwanamume. Ukisafiri uwe pamoja na mtu kama huyo.